Makuba yale, makaburi hayatengenezewi minara. Bal hadha min wasaili shirki, bali mambo haya ni miongoni mwa nyenzo za kuelekea kwenye na ushirikina. Wa hadha min amali lyahudi wan nasara, na kufanya hivyo au wanaofanya mambo hayo, kazi hiyo inafanywa na Mayahudi na Manaswara. Matendo haya ya kujengea makaburi ni matendo ambayo yanafanywa na Mayahudi na Manaswara, lakini leo Waislamu nao pia wameanza kuiga kujengea makaburi kutoka kwa Mayahudi na Manaswara. Na kuwaiga Mayahudi na Manaswara katika ibada ni jambo la kimakosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, anayejifananisha na watu fulani huyo ni miongoni mwao. Tunapojifananisha na Mayahudi, ina maana na sisi tutakuwa kama Mayahudi. Tunapojifananisha na Manaswara, na sisi tutakuwa pamoja na Manaswara. Kwa ni vyema Muislamu kuepukana na mambo haya na kuielimisha jamii ya Kiislamu ya kwamba kujengea makaburi ni jambo ambalo limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kufanya hivyo tunatengeneza njia ya watu kuelekea katika ushirikina. Wa hadha min amali alyahudi wan nasara, na matendo haya ni matendo ya Mayahudi na Manaswara. Falwajibu alhadharu minhu, jambo ambalo ni la wajibu ni kuchukua tahadhari na mambo hayo, ni kujitahadhari na kujengea makaburi. Lakin idha kanat al-ardhu radia, lakini itakapokuwa ardhi ni mbaya, ardhi ni nyepesi, ardhi inamomonyoka, yuhfaru fiha, litachimbwa kaburi. Wayuj'alu fiha ma yumsiku turabu, na kutawekwa vitu ambavyo vitazuia ule udongo usimomonyoke. Min sunduqin, linaweza likatengenezwa sanduku la mbao, maiti akawekwa humo ndani, kisha akaingizwa katika lile kaburi. Au lauhun wa alwahun, au yawezekana watu wanaweza wakaweka mbao, hata la tanharu ala almayit, mpaka udongo au mchanga usije ukamomonyokea kwa maiti, usije ukamwangukia maiti. Au hijaratun, au yawezekana watu wakaweka mawe pembeni, hata la yanharu, ili udongo usije ukamomonyokea kwa maiti. Wayudau almayitu bainaha, na maiti atawekwa kati ya udongo na zile mbao. Wa idha tayassara ardhu sulba, ikiwa kutakuwa na wepesi, ardhi ngumu ambayo haimomonyoki, jayidan, nzuri, tuhfaru fiha alquburi, litachimbwa katika ardhi hiyo kaburi. Wa yakunu fiha lahadu, na kutachimbwa katika kaburi hilo mwanandani, min jihati alqibla, kwa upande wa qibla. Yudau almayitu fi lahadi, maiti atawekwa ndani ya mwanandani, min jihati alqibla, kwa upande wa qibla. Yakunu hadha afdal, kufanya hivyo inakuwa ni bora zaidi. Lianna hadha huwa alladhi thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu hili ndilo lililothibiti na lililopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume anasema ihfiru lahu, mchimbieni maiti kaburi, mtengenezeni kaburi. Walhadu lahadan, na mtengene. Fa inna lahada lana, hakika mwanandani ni kwa ajili yetu sisi Waislamu. Wa shaqqa likhairina, na shimo ni kwa ajili ya wengine ambao si Waislamu. Shimo ni lile ambalo linachimbwa katikati ya kaburi, hilo ndio linaitwa kashimo. Ama lile linalochimbwa pembeni mwa kaburi upande wa Qibla, huyu anaitwa mwanandani. Kwa hiyo mwanandani ni kwa ajili ya Waislamu, ama lile shimo linalochimbwa katikati ya kaburi hilo ni kwa ajili ya wale ambao si Waislamu. Wa hadha huwa al-afdal, na hili ndilo lililo bora. Fa in lam yatayassar, ikiwa hapata kuwa na wepesi, lianna al-ardha radia, kwa sababu ardhi ni nyepesi, ardhi inamomonyoka. Yushaqqu shaqqan fil ardi, kutachimbwa shimo katika ardhi. Wayuj'alu ala janibaihi shaqqi, na kutawekwa pembeni yake kishimo kidogo. Ma yuhfadhu turabu, kiasi ambacho kitahifadhi ule udongo. Min alwa'in, yawezekana akawekewa mbao au hijara, au yawezekana akawekewa mawe. Min duni bid'in, thumma yudha'u almayyit, kisha atawekwa maiti. Thumma yudha'u fawqahu alwa'a au hijaratan, kisha kutawekwa juu yake mbao au kutawekwa juu yake mawe. Thumma yurdamu alayhi turab, kisha utaanza kutupiwa katika kaburi hilo udongo. Anachokielezea shekhe hapa ni kwamba kama ardhi ni ngumu, litachimbwa kaburi vizuri. Baada ya kuchimbwa lile kaburi, atachimbwa mwanandani upande wa kibla pembeni kabisa. Kisha baada ya hapo maiti yule ataingizwa katika mwanandani. Kabla ya kuanza kufukia lile kaburi, kutawekwa mbao ambazo mbao hizo zitazuia udongo usimfikie maiti, au tofali ambazo tofali hizo zitazuia udongo ule usimfikie maiti. Kisha baada ya hapo watu watafukia lile kaburi. Shekhe anasema lakini kama ardhi itakuwa ni nyepesi, inamomonyoka, mkachimba mwanandani kwa pembeni, yawezekana kaburi lile likatitia, yawezekana lile kaburi likamomonyoka na udongo kajaa ndani. Ikiwa hali ndiyo hiyo, mtachimba kashimo katikati ya lile kaburi, lakini kwa pembeni kidogo, ili kutofautiana na wale wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wao wanaliweka yule mwanandani lile shimo wanaliweka katikati ya kaburi. Nyenye mtalisogeza kidogo kwa pembeni upande wa kibla kwa ajili ya kutofautisha hako kashimo kwamba la Muislamu linasogezwa kidogo upande wa kibla na wasiokuwa Waislamu wanaliweka katikati kabisa ya lile kaburi. Wayuj'alu alayhi nasaib, kisha litakapochimbwa lile shimo ambalo liko pembeni kidogo upande wa kibla, litawekewa juu yake ima ni mbao au ni tofali. Baada ya hapo watafukia, na baada ya kufukia udongo huo, kwa kuwa ni udongo ambao ni mwepesi, pembeni mwa kaburi pawekewe ima ni mbao au tofali, hata yu'rafa annahu qabrun, mpaka lifahamike kwamba hilo ni kaburi. Wataltamisu al-ardu at-tiba ma hiya bil-ardi ar-ramaliya, na kile kitakachowekwa pembeni huku kitashikamana vizuri na ule udongo, ardhi ambayo inamomonyoka ni ya mchanga. Idha tayassara ardhu tayyiba, ikiwa kutakuwa na uwepesi wa kuipata ardhi ambayo ni nzuri, fala yudhau fiha almayitu hatta yuhfaru fiha, asiwekwe maiti mpaka achimbiwe kaburi. Wa idha ma tayassara illa ardhu radia, ikiwa patakuwa hakuna uwezekano, hakuna urahisi kutokana na ardhi mbaya nyepesi, ramalia, yani ardhi ni ya mchanga. Sheikh anasema yajitahiduna, Waislamu watajitahidi bijalihi fi mahali munasibi, kumweka na kumzika maiti katika sehemu ambayo ni munasib, sehemu ambayo inafaa. Thumma yuj'alu fihi hijara, kisha kutawekwa mawe au alwaha, au kutawekwa mbao, tahfadhuhu min at-turabi, mbao au mawe ambayo yatamuhifadhi maiti huyo na mchanga. Thumma yudha'u almayit, kisha yule maiti atakuwa ni mwenye kuwekwa. Thumma yudha'u fawqahu hijara taqihi turabu, kisha kutawekwa mawe ya kumzuia na mchanga. Au alwahu taqihi turab, au atawekewa mbao ambazo zitamzuia yeye na mchanga. Thumma yuhalu alayhi turab, kisha baada ya kutengenezwa mazingira hayo, amewekewa mawe au amewekewa mbao, kisha watu wataanza kufukia lile kaburi. Idha lam yatayassar ardhu tiba jayidan yuhfaru fiha, pindi ambako patakuwa yani hapajakuwa na wepesi wa kupata ardhi nzuri ambayo litachimbwa kaburi katika ardhi hiyo, kutawekwa mazingira hayo kwa ajili ya kumzika. Wayakunu fiha lahadun, na kuwe kuna mwanandani. Wayudhau alaihi labina, na kuwekwe tofali. Idha tayasara hadha huwa fahuwa sunna, ikiwa kutakuwa na wepesi hiyo ndio sunna. Amma idha lam yatayassar, lakini kama kutakuwa hakuna wepesi wa kuweza kumtengeneza mwanandani, yushaqqu fil ardhi, yani kutachimbwa katika ardhi. Wayudhau fihi almayit, na atawekwa katika sehemu hiyo maiti. Watudau ala janibihi au janibaihi wa atrafihi alhijara, na pembeni mwake atawekewa mawe au atawekewa mbao, hatta taqihi turabu, ili mawe hayo na mbao hizo ziweze kumkinga na udongo. Thumma yudhau fawqaha hijara kabira, kisha yatawekwa juu yake mawe makubwa makubwa. Tudhau fawqa alhijarati tasturuhu wa tamnauhu min at-turabi, yani mawe hayo na mbao hizo zitawekwa kwa ajili ya kumstiri na kumzuia asije akafikiwa na udongo. Wa hadha huwa almashruu fi hadhihi alhala, na hiki ndicho ambacho kinatakiwa na ndio cha kisheria katika hali hiyo. Masala ya 54, muulizaji anauliza anasema, masala ya 54 anasema bayanu adabi dafni almayyiti, kubainisha adabu za kumzika maiti. Muulizaji anauliza anasema, ma hiya adabu dafni almayyiti fil islami, ni zipi adabu katika kuzika maiti katika Uislamu? Ni mambo gani ambayo ni ya kuzingatia na ni adabu ambazo adabu hizo zimeelekezwa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mazishi? Sheikh anajibu anasema, asunnatu fi dafni almayyit, ilivyokuwa suna katika kumzika maiti, ayakuna lahu lahadun, ni kumtengenezea mwanandani. Na mwanandani tumesema ni kuchimba pembeni kabisa upande wa kibla, wamtengenezee mwanandani huko ndani. Anasema hadha al-afdalu lahadun idha unzila fil qabri, pindi maiti atakaposhushwa kaburini, fi qabrihi, katika kaburi lake. Thumma yudfanu ala jambihi al-ayman, kisha atawekwa alale kwa ubavu wake wa kulia.
Atawekwa alale kwa ubavu wake wa kulia. Wayuwajjahu ila alqibla, na ataelekezwa qibla, uso wake utaelekea qibla. Thumma yunsabu alayhi labina nasaban, kisha atasimamishiwa matofali, kisha atasimamishiwa matofali. Wayusaddu alkhalala bitin, na ile mianya itazibwa kwa kutumia udongo. Thumma yuhalu alayhi turabu, kisha utatupiwa udongo katika kaburi. Baada ya mazingira hayo yameshawekwa sawa, watu wataanza kutupia udongo katika lile kaburi. Na baada ya kumaliza, wayurfa'u alqabru anil ardi miqdara shibri, na lile kaburi litanyanyuliwa kidogo kiasi cha shibri moja, hata yu'lama annahu qabrun, ili liweze kufahamika kwamba hilo ni kaburi. Hadha huwa sunna. Sheikh anasema kufanya hivyo ndio sunna. Fi dafni amwati almuslimina, katika kuwazika maiti wa Kiislamu. An yuhfara, ni kuchimbwa kaburi, wa yu'ammaqa alqabra, na kina kipelekwe ndani, ila nisfi, kiasi cha kufikia nusu mtu. Mtu akisimama nusu anakuwa yuko ndani ya kaburi na nusu inakuwa iko nje ya kaburi. Ila surra, au linaweza likachimbwa kaburi, mtu akiingia linafika kwenye kitovu. Surratu rajuli alqaimi, kufika kwenye kitovu cha mtu ambaye amesimama. Wanahau dhalika, na mfano wa hayo. Wa an yakuna lahu lahadun, na kaburi hilo liwe na mwanandani. Hadha huwa alafdalu, kufanya hivyo ndio bora zaidi. Fi jihati alqibla, kumwelekeza maiti upande wa qibla, biqadri almayyit, kwa kiasi kile kitakachowezekana kumwelekeza maiti qibla. Thumma yudhau almayyit, kisha atawekwa maiti ala jambihi alaymani, kwa upande wake wa kulia. Wayaqulu inda wad'ihi, na atasema wakati mtu anamuweka maiti pale kaburini, atasema maneno haya: bismillahi wa ala millati rasulillah. Wale ambao wanamuweka maiti pale kwenye mwanandani ndio watakaosema maneno haya, lakini wakati mwingine wanaanza kusema mpaka na waliokuwa nje, bismillahi wa ala millati rasulillah. Watu wanakuwa wanapiga kelele, walioko nje nao wanasema maneno haya. Maneno haya yanasemwa na wale ambao wanamuweka maiti katika mwanandani, wanasema maneno hayo, bismillahi wa ala millati rasulillah. Baada ya kumaliza kumweka maiti katika mwanandani, thumma yunsabu alaihi labina, kisha atawekewa tofali. Wa yusaddu alkhalal, na ile mianya itazibwa, hatta la yadkhula alaihi turabu, mpaka udongo usije ukaingia mpaka kwenye mwanandani. Baada ya kuweka mazingira yamekaa vizuri, pameshazibwa vizuri, thumma yuhalu alaihi turabu, kisha utaanza kutupiwa katika lile kaburi utaanza kutupiwa udongo. Wa yurfa'u alqabru qadra shibri, na lile kaburi litanyanyuliwa kiasi cha shibri moja, hatta yu'rafa annahu qabrun, ili liweze kufahamika kwamba hilo ni kaburi. Hadha huwa sunna. Sheikh Ibn Baz anasema kufanya hivyo ndio sunna. Maelekezo hayo ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Thumma yurashu bilmai, kisha kaburi lile baada ya kumaliza kuzikwa litamwagiwa juu yake maji, litanyunyuziwa maji. Wayudhau alaihi alhasbau, na kutawekwa juu yake vijiwe vidogo vidogo kama kokoto, ili kuzuia hata ule udongo usije ukawa ni wenye kupeperushwa na udongo. Watudau alaihi al-ansiba ala atrafi alqabri, na kisha inawezekana kuweka kitu chochote cha kusimamisha katika pembe nne za kaburi, kama ni mti ukawekwa katika pembe zote, libnatan libnatan inda atrafihi, au watu wanaweza wakaweka tofali tofali katika zile pembe zote nne, hatta yu'rafa annahu qabrun, mpaka lifahamike kwamba hilo ni kaburi. Kwa hiyo wanaweza wakaweka tofali katika zile pembe zote nne, au wanaweza wakaweka kijimti kwa ajili ya kufahamisha tu kwamba hili ni kaburi na wala si vinginevyo. Muulizaji mwingine anauliza, anasema hal yulqa almayitu fil qabri ala dhahrihi, sema je, anatupwa maiti katika kaburi lake kwa mgongo wake, au anawekwa maiti kwa mgongo, au ala jambihi alayman, au anawekwa kwa ubavu wake wa kulia, muttajihan ila alqibla, akiwa anaelekea qibla. Lianni ara, asema lianni ara, kwa sababu mimi naona, lianni ara nnasa indana, kwa sababu mimi naona watu kwa upande wetu sisi katika maeneo yetu, yatrahuna almayita ala dhahrihi, wanamtupa maiti katika kaburi lake akiwa amelala kwa mgongo wake. Wa ba'da al-arba'ina min mauti almayit yaqumu aqaribuhu biilqai azima kabira wa yusammunaha alfatiha. Anasema na baada ya siku ya 40 watu wanakwenda wanasoma kitu au wanakusanyika wanafanya mambo na wanaita kwamba hiyo ni Alfatiha. Siku ya 40 wanasema kwamba leo ni 40 ya marehemu fulani, leo ni 40 yake. Ma huwa ra'ayukum fima yafaluhu nnasu, muulizaji anauliza ni nini rai yenu na maoni yenu na maelekezo yenu kwa watu ambao wanafanya mambo haya? Sheikh anasema asunnatu, ilivyokuwa suna, an yudaa ala jambihi alaymani, ni kuwekwa maiti kwa ubavu wake wa kulia, muwajjahan ila alqibla, akiwa anaelekezwa qibla. Hadha huwa sunna, hiyo ndio suna. Fa inna alkaabata hiya qiblatu lmuslimina, asema hakika alkaaba ndio kibla cha Waislamu, ahyaan wa amwatan, wakiwa wako hai kibla chao ni Alkaaba, wakiwa wamekufa kibla chao ni Alkaaba. Kwa hiyo maiti anatakiwa kuelekezwa Alkaaba. Wa amma hadhihi alazima, ama mambo haya ambayo yanayofanyika ikiwepo watu kukusanyika katika siku ya 40 ile, fala asla laha, mambo haya hayana asili. 40 ni jambo ambalo halina asili, bal hiya bid'atun, bal jambo hilo ni uzushi, bal jambo hilo ni bid'a. Ndugu zangu katika imani, haya ni baadhi ya maswali ambayo alikuwa anaulizwa Shekhe Ibn Baz rahimahullahu taala, na yeye akawa ni mwenye kujibu na kutoa maelekezo, na huenda hata na wewe pia ulikuwa unajiuliza kunako na maswali haya, huenda utakuwa umepata majibu. Na hapa ndio itakuwa ni mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.